Hujambo msikilizaji, leo nimezuru katika eneo la Naivasha ambalo linapatikana katika ziwa la Naivasha. Kwa sasa nipo katika eneo la Garden of Naivasha. Hii eneo limetengwa ni kwa ajili ya kupumzika. Iwapo mko wawili, unaweza tembea moja kwa moja na kufika eneo hili, ni kwa ajili ya kupumzika. Haswa tumezuru katika eneo hili na huwa nimeongea na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wanaishi katika eneo hili haswa, au tuseme wakazi wa pahali hapa. Nimeongea nao wakiniambia kwamba Naivasha ilianza miaka kadhaa ambazo zimepita, na haswa saa hii ukiangalia tuseme bandari ya Naivasha ni tofauti na kaunti zingine. Na kwa sasa nimeongea na baadhi ya vijana wakinielezea ya kuwa Naivasha sasa kuna kazi kwa wingi, kuna maua, kuna mahoteli na pia kuna biashara tofauti tofauti. Ukiangalia haswa, nimeulizia, nimeona kabila tofauti tofauti kutoka kaunti tofauti tofauti ambao wamezuru katika eneo hili, kumaanisha nimepata Mkikuyu, Mjaluo, Mluhya, Mkisii na kabila zingine kutoka Mombasa kama vile Wagiriama, wakiniambia kwamba kutoka kaunti zile kuja Naivasha ni kwa ajili ya kutafuta kazi. Kumaanisha pia kuna hoteli, pia kuna maua ambayo imekusanyika Wakenya kwa ujumla kufika eneo hili. Na haswa nimeongea baadhi yao wakiniambia nao kupitia kwa ile biashara imewafanya wamenufaika pakubwa mno. Pia nao wameniambia kwamba mazingira haya ama bandari haya yamewafanya kuwa wakiwa wamekwazika, wanaketi mahali hapa ambapo kuko na kivuli kwa wingi mno, wanakaa wanatulia wakinywa vinywaji. Na haswa mtazamaji, pia niseme kwa viongozi wa maeneo haya au tuseme constituency ya Naivasha, pia nao wamehakikisha kuwa wataendelea kuweka mikakati jinsi ya kutengeneza barabara, kuweka pia kutengeneza board na kutengeneza kuhakikisha kuwa pia kuna ofisi za serikali katika eneo hili. Na nikiripotia kutoka Masasabi TV, haswa nimeungana na kiongozi au nimeungana na kijana mmoja ambaye anajiita Coast Media, ambaye pia huwa anafanya advertisement. Ukitaka harusi utampata yeye, ukitaka tuseme matanga atakufanyia video, hata pia biashara ya politics atakushughulikia. Nikiripoti kutoka runinga ya Masasabi TV, niite wako Richard Simiyu. Subscribe, like, comment and share.